Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia na kukupenyezea taarifa zote za tetesi za usajili kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo timu zote zimekuwa zikifanya juu chini usiku, viongozi hawalali kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023-2024. Na tunazo taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africa ambao wamekwisha kutupenyezea tetesi za usajili kuweza kuanza harakati za kuweza kumsajili mchezaji Max Mpia anayekipiga kutoka ligi kuu pale nchini Kongo. Na habari hii inasema huyu anakuja kurithi mikoba ya Bernard Morrison ambaye amekwisha kupewa mkono wa kwaheri pale kutoka kikosi cha Young Africa. Na kabla ya kuweza kuendelea kukupa ripoti lakini takwimu na historia ya mchezaji huyu Max Mpia ambaye anatajwa kuja kucheza kutoka kikosi cha Young Africa akichukua mikoba ya Bernard Morrison. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja karibu sana niweze kukuangazia taarifa ambazo tumeweza kuponyezewa kutoka vyanzo vya kuaminika ambavyo mara zote huwa vikitupa taarifa za ukweli, taarifa zenye 90% kuhusu usajili. Na siku zote sisi huwa tunakusogezea wewe mwanafamilia, mdau na mtazamaji wa Sanga TV. Na taarifa za tetesi za usajili kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kuweza kumngoa kiungo au unaweza ukasema Bernard Morrison, tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimekwisha kuanza mazungumzo ya mwisho kuweza kushusha chuma kutoka Union Maniema winga Max Mpina Nzengeli mwenye umri wa miaka 23 ambaye anakipiga katika klabu ya Union Maniema ya huko nchini Kongo. Na tayari mtukazi yupo tayari, lakini pia wanaambiwa kitu ambacho kinachelewesha kuweza kukamilisha saini ya mchezaji huyu ni kiasi cha mshahara ambao analipwa huko nchini Kongo. Lakini pia kumbuka kwamba mwaka 2021 huyu mchezaji Max Miena ameweza kuibuka kuwa mchezaji bora kunako ligi ya Kongo. Mnamo mwaka 2020-2021 aliweza kuibuka na kuweza kutoa tuzo ya mchezaji bora huko katika ligi ya Kongo. Lakini pia ana umri wa miaka 23, ameweza kuzaliwa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2000, lakini pia ni raia wa Kongo na ni professional, akiweza kupenda kutumia mguu wake wa kulia kuweza kucheza. Ana urefu wa sentimita 174, lakini pia ni mchezaji ambaye anakipiga kutoka timu ya Maniema Union ya huko nchini Kongo. Hizi ni taarifa za mchezaji huyu ambaye anasakwa na kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini kumbuka kwamba Max ambaye ni nahodha wa Maniema ameweza anasifika kwa kuweza kucheza soka la kasi huku akiwa kwenye kikosi cha DRC Congo kilichofikisha fainali za mataifa ya CHAN mwaka 2027 2023 iliweza kushiriki mataifa ya huko CHAN. Lakini pia ikumbukwe kwamba mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa anakuja kuchukua nafasi ya winga ambaye amekwisha kupewa mkono wa kwaheri, na mzungumzia BM33 Bernard Morrison, mchezaji ambaye amekwisha kuagwa ndani ya kikosi cha Young Africa. Na kuna tetesi ambazo zinasema huenda Bernard Morrison akaweza kujiunga na timu ya Singida Fountain Gate FC ambayo ina makao makuu pale jijini Dodoma, lakini pia itakuwa na makao makuu kule Singida. Na ikumbukwe kwamba timu hii ya Young Africa Sasa hivi inaboresha benchi lake la ufundi, lakini pia inaboresha kikosi chake kuelekea katika msimu wa mwaka 2023-24 ambako Yanga Afrika wataenda kushiriki michuano ya kombe la klabu bingwa pamoja na michuano ya hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia kombe la Azam Sports Federation, Ligi Kuu Tanzania Bara, pasipo kusahau kombe la Mapinduzi. Hivyo wanahitaji kuweza kuboresha kikosi, kuweza kuwa na kikosi ambacho kipo imara, kikosi cha ushindani, kikosi ambacho kikiingia uwanjani pasipo na shaka kitaweza kuwapa ushindi, huku kukiwa na taarifa baadhi ya nyota ndani ya kikosi cha Yanga Afrika wanaomba kuweza kuvunja mikataba na kuweza kwenda kutafuta changamoto ndani au nje ya kikosi cha Yanga Afrika. Na mchezaji mmoja wapo ambao naambiwa tayari amekwisha kupokea ofa ya kuweza kuondoka na kuweza kuikacha timu yake ya zamani, nazungumzia Yanga Afrika, ni mchezaji top score kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na timu za huko Arabuni, lakini pia Kaizer Chiefs nao wameweza kuonesha nia ya kuweza kuhitaji huduma yake. Mbali na Fiston Kalala Mayele, mchezaji Yannick Bangala Litombo, lakini pia Jose Lomalisa, wao wanapenda kumuita waziri wa maji, naye anahusishwa na kuweza kujiunga na vikosi vya Azam FC. Wachezaji hawa wawili Jose Lomalisa pamoja na Yannick Litombo Bangala nao wanaweza kujiunga, nao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Azam FC. Na ukiangalia endapo Yanga Afrika kaweza kuwapoteza wachezaji hao, basi inahitaji kuweza kupata wachezaji wengine ambao watakuja kuchukua nafasi za hao wachezaji, ukiachana na wachezaji ambao wameweza kupewa mkono wa kwaheri akiwemo Bernard Morrison, Crispin Ngushi, ni wachezaji ambao wameweza kupewa mkono wa kwaheri pamoja na Tuisila Kisinda ambao wao wote wamekwisha kuagwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Hivyo kikosi, lakini pia benchi la ufundi linahitaji kuweza kuimarishwa, lakini pia viongozi usiku mzima, usiku na mchana wanafanya juu chini kuweza kuhakikisha kwamba wanakirudisha, lakini pia wanapata watu ambao watakuja kurithi mikoba ya wachezaji ambao wamekwisha kutoka. Mbali na kuweza kuboresha kikosi, benchi la ufundi nako kuna vitu vya kuboresha, hasa ukizingatia kocha mkuu Profesa Nasreddine Nabi ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa, huku taarifa zikielezwa kwamba tayari kocha msaidizi wa kikosi hicho namzungumzia Cedric Kaze, naye tayari amekwisha kumaliza mkataba wake na inahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine ndani au nje ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Endapo atasalia ndani ya kikosi cha Young Africa, basi anahitaji kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, kitu ambacho unaona hamna possibility za Yanga kuweza kumkabidhi kocha Profesa namzungumzia kocha Cedric Kaze kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Young Africa. Lakini pia wanahitaji kuweza kupata viongozi wengine ambao wataenda kusaidia Young Africa kunako benchi la ufundi, hasa ukizingatia kocha magolikipa naye amekwisha kupewa mkono wa kwaheri kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africa. Hizi ni tetesi za usajili ambazo Max pia anahusishwa kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa. Tuendelee kusubiri endapo Young Africa itaweza kukidhi vigezo, lakini pia matakwa ambayo mchezaji huyo anayataka, basi moja kwa moja.